Na mtazamaji wa VIP Media, tuko mtaani kama kawaida, tunapiga story na wana story mbalimbali, maisha, entertainment na vitu kama hivyo. Tunachokiongelea leo ni kuhusu mabondia, hichi kilichotokea juzi kati, bondia Twaha Kiduku kuchezea kichapo na Msauzi Afrika. Mengi ameongelewa kwamba amefanya hivi, amefanya vile, amezingua, wengine anampa sifa mbili tatu, wengine wamemkanyagia. Huku mtaani sasa watu wanasemaje? Mambo vipi brother?
Fresh.
Pambano nafikiri uliangalia.
Yeah, nimecheki.
Sorry, kwa majina nani?
Naitwa Joseph Yuda au Champion.
Joseph Yuda au Champion. Pambano la Twaha Kiduku dhidi ya mpinzani wake nafikiri uliangalia.
Yeah, nimelicheki mwanzo mwisho.
Una lipi la kuliongelea pambano lile?
Pale bwana, ndugu yetu Twaha Kiduku, kiukweli ngumi zake bado za kizamani. Ana ngumi za kukalili, alikuwa apigi body punch, apigi, anapiga juu tu muda wote. Kwa hiyo yule bondia Msauzi ni mjanja, alikuwa anamtembeza sana, ndio maana pambano limekuwa gumu kwa upande wake. Yeah.
Twaha Kiduku amekwama wapi? Yaani kitu gani alitakiwa kufanya ili aweze kuwini lile pambano?
Pale alikuwa anataka kuscore tu juu. Pale alikuwa anataka, alitakiwa apige body punch, apige mbavu, apige tumbo. Angeshuka mapema yule bondia Msauzi Afrika.
Unafikiri ilikuwa inawezekana kufanya hivyo?
Ilikuwa inawezekana, ila yeye mwalimu wake Twaha Kiduku ni mwalimu wa zamani. Sasa hivi ngumi za sasa hivi sio ngumi za kizamani. Ndio maana hata Francis Cheka kaachana na mchezo wa ngumi kwa ajili mambo yale yale.
Yaani Cheka ameachana na michezo ya ngumi kwa sababu ya mambo kama ya Kiduku.
Mambo kama ya Kiduku, apigi body punch, anapiga juu tu. Sasa hivi ngumi juu mtu mpigi, watu wajanja.
Aha, kwa hiyo atakiwa apige juu, apige na chini.
Apige chini sana. Ndio maana unaona Selemani Kidunda anawasumbua, anawapiga kila siku. Kwa nini? Anaanzia chini, anapanda juu. Kwa hiyo wale wamekalili, wanajua ngumi juu peke yake. Ndio maana kila siku wanaumbuka umbuka.
Wanaosema sasa Twaha Kiduku abadilishe kocha wako sahihi au hawapo sahihi?
Inatakiwa abadilishe kocha. Tumdharau baba yetu Power Ilanda, ila sasa anatakiwa abadilishe kocha, aangalie kocha mwenye mifumo ya kisasa. Wapo makocha kibao, kina Kwame, kina Ndame, kocha wetu Chalachala, Dalton Kitengo, makocha wenye mfumo wa kisasa. Aende na mambo ya kisasa, atacheza ngumi nzuri sana kwa ajili ni mvumilivu, ngumi anazijua.
Tumeona kuna kutupiana maneno katika mabondia, Mfaume Mfaume, Hassan Mwakinyo, lakini mara nyingi Twaha Kiduku amekuwa sio mtu wa kujibu. Baada ya kupigwa Twaha Kiduku, Mfaume Mfaume kuna Hassan Mwakinyo kuna maneno ameandika ambayo wengi wametafsiri kama sio ya kibondia. Nafikiri uliyaona yale maneno.
Ya, nimeona.
Wewe unayazungumziaje?
Ni ushindani. Simba na Yanga huwa ni wapinzani. Simba inapofanya vibaya, Yanga wanafurahi. Na Yanga anapofanya vibaya, Simba wanafurahi. Ya. Na ndio maana hata Mwakinyo alipopoteza pambano lake Uingereza, Twaha Kiduku naye aliongea maneno yale yale kama anaongea Mwakinyo.
Kwa hiyo yale maneno ni kawaida kwa mabondia.
Ya, kawaida.
Hadi nimekufuata hapa mwanangu, nimesikia na wewe ni champion, ushacheza mashindano kibao. Hebu tupe nayo uzoefu wako. Ushacheza na nani na ilikuwaje?
Mimi nimeshacheza mapambano mengi sana. Mapambano mengi mno. Dodoma nimecheza, nimecheza Arusha, nimecheza Mtwara, hapa Dar es Salaam nimeshacheza mapambano kibao kipindi hicho. Ila sasa hivi watoto wenyewe wenye ngumi zao, sasa hivi ukitaka kuwacheza nao utakao wapige knockout ndio ushinde.
Kwa nini
Majaji wa kwao, marefa wa kwao, mapromota wa kwao.
haujawahi kushindwa kwa pointi?
Mimi no knockout ndio nimeshinda nyingi kuliko point.
Pambano la mwisho ulicheza na nani na ilikuwa mwaka gani?
Pambano la mwisho nilicheza na Natasha Mjuaji, ilikuwa mwaka 2016, ilikuwa Dodoma. Nilimpiga knockout raundi ya 3.
Toka hapo hujapanda tena.
Sijapanda tena.
Una mpango gani?
Na mpango wa kuwa kocha.
Yaani kwenye ubondia sasa umetoka, unataka kuanza kufundisha.
Nataka nianze kufundisha kwa ajili kipaji ninacho na uwezo ninao. Nataka nianze kuwa kocha, nitafungua akademi yangu Mungu akijalia hapo mbele.
Mnasemaga hivyo, yani kwamba ubondia sasa basi, alafu baadaye mnarudi. Hivyo hii inatokana na nini? Kwamba mtu unastaafu alafu baadaye unarejea tena.
Sijawahi kusema hivyo.
Lakini tumeona yani mabondia wengi huwa wanafanya hivyo kwamba bana, kwa sasa mimi natandika daruga, alafu baada ya miaka miwili miaka mitatu anatangaza tena pambano. Nafikiri huwa kwa nini mnafanya hivyo?
Sio mimi, niulize maswali yanayohusu mimi.
Hebu tuangalie basi hao wanaofanya hivyo. Huwa inatokana na nini? Kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia wala kuona pia. Kwa wewe sasa hebu waongelee wao kwa mfano.
Kawaulize wao wanaosema. Mimi nakwambia mimi nataka kuwa kocha. Siwezi tena kuwa bondia, nataka kuwa mwalimu.
Kwa mapambano uliocheza sasa unafikiri unatosha kuwa mwalimu?
Ya, nimecheza mapambano mengi na nina experience kubwa.
Na nina uwezo mkubwa kuwa kocha na nina kipaji cha kufundisha pia, maana walimu ni wito.
Sawa. Hapa Tanzania kuna chuo cha inafundisha masuala ya ngumi.
Hapa Tanzania hakuna. Hapa kuna majimu tu wanaofundisha ngumi, sio chuo.
Kwa hiyo mnafundishana ngumi kwa mazoea. Mnafundishana ngumi kwa mazoea. Tukisema hivyo tutakuwa tunakosea.
Mazoea gani?
Yaani kwamba mimi nimecheza ngumi na uwezo wa kufundisha, ila taaluma kamili hamna.
Walimu na bondia ni vitu viwili tofauti. Yaani bondia kama bondia, mwalimu kama mwalimu. Kwa hiyo sasa mwalimu aweze akaja kuwa bondia baadaye. Yaani mwalimu anabaki kuwa mwalimu hata kama ana umri mdogo. Yeah.
Shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joseph Yuda aka Champion Mawe.
Huyu ni Joseph Yuda aka Champion Mawe.
Yuda Msaliti. Yeah.
Amesema kwa sasa hana mpango tena wa kupanda kwenye ringi, ila anataka kuwa mwalimu. Basi wapenda masumbwi, nafikiri kuna kitu mtakuwa mmekipata ndugu zangu, au vipi bana?
Twaha Kiduku, subiri.
Hii ni VIP Media, Mwalimu Masingisa. Asante.